Bonsoir, mbote, bonjour, jambo, ndugu yangu mwenyewe kunifata mbele ya simu yako, mbele ya runinga yako, niseme najua tulikuwa na fichwa mengi zaidi sana kulingana na swala la mziki hapa kwetu nyumbani. Kwa sasa tumeamua tukujie kwa staili kama na hii ambayo sasa unaweza kupata njia fupi ya kujua masuala ya mziki hapa kwetu nyumbani na mengi zaidi kabisa ambayo sasa hivi tumekuletea kitu ambacho kinaitwa au channel yetu ambayo inaitwa UMBEYA KWETU. UMBEYA KWETU ni channel ambayo itakuwa inakusaidia mengi zaidi kujua masuala ya mziki hapa kwetu nyumbani na kujua ufuatiliaji wa wasanii kwa hali yao na usalama wao na kazi zao zaidi. Hicho ni kitu ambacho kwetu sisi kama vile UMBEYA KWETU tutakuwa tunakifuatilia sana, sababu unajua mziki kama ufuatilii kiundani zaidi utakuwa bado unafichwa. Kwa hiyo UMBEYA KWETU tumekuja kwa staili hii au kwa mtindo huu tuweze kukuambia mengi zaidi kulingana na mziki wa hapa kwetu nyumbani. Sisi hatujali aina gani ya mziki, aina yote ya mziki tunaifuata. Ukiwa unamwimbia Mungu, sisi tunajua kwamba tutakuwa tunakupatia kabisa mengi zaidi. Kwa hiyo ndani ya UMBEYA KWETU tutakuwa tunaachia mengi zaidi ambayo itakuwa nakupatia siri kubwa yaweze kujua mziki unaendeleaje. Kwa hiyo huenda unaweza kufichwa mengi kwa mziki wa mtu fulani, ila sisi UMBEYA KWETU tutakuwa tunakurahisishia kwa mengi zaidi. Endapo kama utaniona mimi, utamwona mtu mwingine ndani ya UMBEYA KWETU ambaye naye atakuwa anakuletea yale yaliyofichwa. Unatamani ujue taarifa fulani ya msanii wako ambayo hauna nayo uhakikisho. Huenda msanii yupo lakini hajafanya kazi kwa kulingana na kitu fulani. Kwa hiyo UMBEYA KWETU tutakuwa tunakuletea kwa Kiswahili cha hapa kwetu tunasema usutwa. Yaani sisi tutakuwa tunakuletea usutwa wa mziki wa hapa kwetu nyumbani. Kile ambacho wewe unakiona kama vile hiki ni kigumu kwangu kwa mziki hapa nyumbani kukipata kwa sasa, basi UMBEYA KWETU kwenye channel yetu nafikiri mambo yote yatakuwa mazuri zaidi. Basi ndugu, acha nikwambie kitu kimoja ambacho kinaweza kikufanya mimi na wewe tukawa pamoja sana ndani ya UMBEYA KWETU. Ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, mimi kitu ninachokuomba unapoiona video yetu inatakiwa we like, na unapoilike zaidi ni ujiabone. Unapojiabone naamini muda wote na saa yoyote utakuwa unapata nini ambacho tumekuwekea na nini ambacho unatakiwa kujua wewe kama vile mpendelevu wa mziki hapa kwetu nyumbani. Kuilike na alafu unajiabone. Unapojiabone jua. Kwa hiyo Mbeya mwenzangu, namba ya simu unaipata kwa chini hapo. Namba hiyo tunakupatia kwa nia moja tu. Unaweza kawa la kuchangia ukatusaidia mawazo yako mashauri, kitu fulani kikatupatia na sisi na fursa ya kufanya kazi zaidi. Asante sana kabisa Mbeya mwenzangu. Mimi ni DEWILO KALUBULA Simba Muntu ni Bantu. Siko peke yangu, tuna timu mzima ambaye nahisi kwamba kwa pamoja utakuwa unamuona vile vile Fabien Kibangula, vile vile utakuwa unamuona Jerome Batange, wote kabisa nawashukuru na niwaambie kwa uungaji wenu wa mkono UMBEYA KWETU tutasonga mbele endapo ukijiabone na ukilike, naamini kabisa mambo yatajipa au mambo yatajiendesha kwa usalama. Basi wacha nikwambie Mbeya mwenzangu, usikose, ungana nasi muda wote, wakati wote. Wacha nikwambie asalamu alaikum, bye, na nikushukuru wewe kwa sababu unanitazama muda kama na huu. Wacha nikwambie asante.